Kunywa pombe, kuhudhuria kumi za starehe, kuleta lita za damu 2000 kwa mwaka, kuleta wateja wapya, kuhudhuria vikao vyote, kukubali mapenzi ya jinsia moja, kutokuoa kabisa na vinginevyo vingi tu vilikuwa ndo masharti yao. Masharti yalikuwa mengi sana na tulipaswa kutekeleza mara baada ya mwezi mmoja tu. Baadaye mimi na Juma tulipewa kitabu na kutia sahihi, kisha tukapelekwa kutambulishwa. Baada ya kufika sehemu ya utambulisho, tulikuta watu wote wamevaa nguo nyeusi huku wakiwa uchi, yani bila hata nguo. Pia mimi na Juma tulilazimika kuvua nguo na kupakwa damu kama sehemu ya kiapo. Baada ya muda utambulisho ulifungwa na tukapatiwa hela matumizi ambayo haitakiwi kuifanyia kitu chochote cha maana tofauti na starehe pamoja na kugawa. Mpaka hapo tulikuwa tumeshaingia kwenye chama cha Freemason. Lakini tuliondoka na
Mambo haya ya ulimwengu yanabaki hapa hapa duniani, fedha zinabaki hapa duniani, kila kitu kinabaki hapa duniani. Mambo yote ya ulimwengu tunayaacha hapa duniani. Angalia Ukraine, angalia Urusi, yote tutayaacha hapa hapa duniani. Sasa basi, ukijidai wewe ni jeuri, umeshindwa kumtumikia Mungu, umekubali kumsujudia shetani kwa sababu ya fedha, umekubali kumsujudia shetani ili akupe mali, akupe magari, akupe makanisa makubwa kwa ajili ya nguvu za Freemason. Sikiliza nikwambie, Freemason tutaiacha, uchawi tutauacha, nguvu za giza tutaziacha, mambo yote ya dunia tutayaacha, lakini Biblia inasema kile upimacho na kile utendacho utapimiwa na kujaa na kusukwasukwa. Mungu wetu ni Mungu haki, lakini ni kusii mtumishi wa Bwana, ona wanaoteseka hawa, ona wanaopata shida, wanaopitia kwenye mateso na tabu namna hii, lakini alafu eti kwa sababu ya fedha. Kwa nini umtumikie Bwana tu akupe baraka ambazo mwisho utaingia mbinguni ukiwa salama? Kwa nini umtumikie shetani, na ukishamtumikia shetani alafu uende motoni? Uwe na fedha uende motoni, uwe na gari nzuri uende motoni, uwe na vitu vya thamani uende motoni. Haita.
tuziache pale tulipokuwa, alafu tukaambiwa tusogee mbele. Basi mimi na rafiki yangu Juma tulivua zile nguo zote na kusubiri maagizo yatakayotoka kwa njia ya sauti. Ghafla tuliona mwanga ukimulika tena na kuliona joka lenye vichwa vinne likiwa limekaa kwenye kiti cha dhahabu. Lile joka ndo lilikuwa linatukaribisha. Hofu ilianza kutujaa na tukasema leo huenda ndo hatima ya maisha yetu. Joka lile likatuambia tusiogope kitu chochote, na lile joka likatuambia hofu yetu inaweza ikapelekea tukapoteza maisha. Basi ilibidi tusogee kama tulivyokuwa tumeagizwa na lile joka. Kisha kila mtu akaambiwa kwamba anatakiwa kunywa glasi ya damu, tena unywe kama maji, pamoja na kulibusu lile joka. Kisha tutapewa na kipande cha nyama cha mtoto mdogo. Na tukaambiwa kwamba tutakapomaliza maagizo hayo tutapewa nafasi ya kuendelea na hatua itakayofuata. Lilikuwa limesema lile joka. Kiukweli nilikuwa mkakamavu sana, lakini nilijikuta najikojolea. Rafiki yangu Juma, yeye haja kubwa ilianza kumtoka. Haikuwa, yani ilikuwa hali ya kutisha sana. Hapakuwa na namna, ilibidi tuanze na damu. Tukainywa ile damu, kisha tukaenda tukalibusu lile joka.